Mobetto, mshushe basi. Wewe Mobetto. Sasa msimfuate mtu hivyo wewe. Rudi nyuma bana, makamera yenu wanajifanya kufunga kisima, rudi nyuma. Wewe ushuti gani mwanangu, rudi nyuma hivyo mwanangu. Watu waruhusu space, au sio? Tuko wachache hapa za kuleta ujuaji hapa. Si huyu anaweza kusogea na kusogea mbele wa nini? Fresh bana.
Mpaka ndani.
Anko T ni kwa sababu ya Harmonize ni Anko T. Anko T. Anko T. Kumbe Anko T Harmonize ni shabiki yako sana eh?
Mimi mazoezi kila siku nafanya, kwa hiyo najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kwa sababu sasa hivi naimba miziki yote, naimba kwenye playback na naimba pia kwenye vyombo. Kwa hiyo najua kabisa na chochote kinachotokea huko nakabiliana nacho vizuri.
Kuna mwandishi amenipenyezea akasema kwamba mbona hatujamuona Tunda na shemeji yetu Chanuo?
Chanuo ana shoot movie yao sijui ni amepaje, sijui mambo yao wanajua. Sijui Kombolela, sijui kombo nini sijui. Kwa hiyo muda mwingi ni mwajiliwa kuliko nyumbani. Kwa hiyo majukumu ambayo anafanya nyumbani ni machache kuliko kwenye kazi yake. Kwa hiyo nimemwacha afanye kazi yake na nafikiri siku nyingine tutakutana naye.
Na
Tunda, kuna watu wanajiuliza ile ilikuwa ni harusi kweli kati yako na Chanuo ama ilikuwa ni kiki ile za kazi au kazi zingine?
Wewe unaonaje? Hiyo kazi nyingine moja ito.
Kuna watu ambao kama bado wana mashaka kwamba ile ilikuwa ni harusi kweli.
Basi tuipe hii story muda. Kwa sababu tukipa muda tutajua kama ni video, kama ni movie au kama tangazo au kama ni ndoa.
Sababu watu waliona Chanuo aliposti mara kadhaa, lakini watu hawakuona attention yoyote kwa upande wako wewe mwanaume, yani kui sana.
Kwa hiyo nataka nifanyaje?
Watu waone
Kama kaposti ndio tuma love love mako mako. Acha mambo yako bwana.
huru kwa sababu Tunda ni msanii ambaye amefanya makubwa, lakini
Mimi sina mbwembwe bro. Mimi sina mbwembwe. Ndio nimekuja hapa, nimekuja mwenyewe tu. Na masista wangu. Kwa hiyo mimi ni mwenyewe. Kwa hiyo mimi sina mbwembwe kabisa.
Wewe ni shemeji yetu.
Shemeji yako au unasauliza sasa.
Wa ndoa kabisa.
Kuna video clip moja ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha shemeji yetu Chanuo akiwa anazungumza, anasema kwamba kwenye ndoa ambayo ameingia hususan na wewe ni mke wa pili. Sasa kuna zile watu wanaangalia sasa, mke je wa Tunda ni mke mkubwa na Chanuo, Tunda anawezaje kuwa control hawa wawili na nini?
Vizuri tu, nguvu ninazo, afya ninayo vizuri kabisa. Na nimesema dini, kwa hiyo kinachoenda huku na kinachoenda huku. Huku zikienda tatu na huku zinaenda tatu. Vizuri kabisa.
Na unawezaje kubalance kuhakikisha kwamba mke mkubwa anafurahi na mke mdogo pia naye anapata haki zake zote muhimu?
Ukijua ukikua utakana kuwa kama mimi.
Kwa hiyo njoo nikuibia siri kinyemela hapo kwenye kamera sio kitu kizuri. Kuna lingine jamani?
Bwana, watu wanazungumza kwamba kwenye matukio ambayo yanamhusu Harmonize, Tunda huwa ni mwepesi mno kuonekana, lakini tofauti na wasanii wengine. Kuna matukio mengi watu tunaona wasanii wengine wanayafanya, lakini Tunda imekuwa sio, hayuko mwepesi kama yale ambayo anaandaa Harmonize. Si hivi?
Yes, kwa Hamo ni kweli, kwa sababu hata mimi mambo yangu nikiyapeleka kwa Hamo tofauti na mziki yanakuwa yanapokelewa kwa haraka na kwa ukaribu sana. Kwa hiyo kwenye ukaribu huo na mimi pia ibidi ni ukaribu pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nikifikaga swala langu linaisha, kama bana tufanye nyimbo, unajua ajiulize mara mbili. Ba mpige simu Mafia, mpige simu si nani nani, nakuja tunagonga ngoma hivi. Kwa hiyo hata kwenye swala langu nitafanya jambo mimi na yeye hawi mzito. Kwa hiyo na mimi kwenye jambo lake siwezi kuwa mzito.
Unadhani tofauti ya Harmonize na wasanii wengine?
Harmonize bwana ni mtu fulani hivi, sio muongeaji sana, lakini ni mtu fulani yuko real sana. Yaani yuko real sana, ndio maana unakuta mtu wenye matundu anapigwa sana mawe. Lakini point kubwa ni kwamba Harmonize anajua anachokifanya, muziki anaujua, talented. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia. Iko tofauti sana na wasanii wengi. Kuna wasanii ambao wana push ngoma zao kwa nguvu kubwa, lakini huyu kwa sababu talent anayo, yani anaweza kufanya ngoma ambayo kubwa na akapush kidogo na ngoma ikaenda sana.
Ukizungumzia kwa wasanii ambao wametoa nyimbo kubwa, tumesikia vionjo hapa juzi kati hapa. Kionjo cha Harmonize ambacho kimetoka, na kionjo cha Diamond Platnumz ambacho watu wengi wanakizungumzia sana.
Kionjo cha Hamo kiboko. Cha Hamo kiboko,
Sasa kuna watu wanavifananisha vionjo viwili kuliko cha Diamond Platnumz.
cha Hamo kiboko kwangu mimi. Cha Hamo kwangu mimi ni kiboko kushinda vyote. Kwa sababu mimi wewe utamweka mwenyewe sio nani. Cha Harmonize ni kiboko.
Kwa nini kiboko cha?
Kizuri, yani kapita melody kali, message nzuri, feeling, mtu akiimba kuna feeling fulani unaisikia, unasikia sauti ya original ya Harmonize, there is no artificial. Kwa kuna vitu vingi.
Kwani kuna sauti ambazo watu wanaimba sio
Kuna vitu mtu sasa hivi sauti
Bado mzungumzie kidogo mdogo wako Ibra. Ibra alikuwa ndani ya Konde Gang.
Ibra.
Sasa hivi Ibra hayupo ndani ya Konde Gang. Na tumeona ameachia kazi zake na interview ambazo anazifanya kwenye media mbalimbali. Kuna namna kama kuna watu kama wanajaribu kumkosoa kama Ibra sasa anapoenda kama anaenda kumchokoza tena ndugu yake au kaka yake ambaye amemleta kwenye, amemtambulisha kwenye
Mimi ninachotaka kumwambia Ibra, ni Ibra zake mkubwa sana. Yaani inaweza kuwa kama baba yake au sio? Lakini kitu kikubwa nataka kumwambia, maisha yanapenda kukupeleka karibu na watu uliogombana nao. Kwa hiyo usipende kugombana na watu. Yaani maisha yana mtindo ya kukupeleka karibu na watu uliogombana nao. Kwa hiyo kushangaa umeenda wewe, namba solution yule pale, alafu ushagombana naye au ushamzungumzia vibaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Alafu pia ana safari kubwa sana ya muziki. Kwa hiyo hata bosi mwingine ataogopa kumsaidia kwa sababu anajua huyu bwana nikiachana naye anaenda kunizungumzia vibaya. Kwa sababu sidhani kama kuna bosi ambaye yuko perfect. Kwa hiyo point kubwa, asipende kuzungumza. Kama ame move on na mtu amemwachia kila kitu chake, afanye muziki wake. Aachane kabisa na Harmonize.
ukaribu ambao unaotengeneza kati ya Ibra na Diamond Platnumz unaozungumzia. So tumeona kama kuna
Mimi naenda kama anatumwa tu. Kwa hiyo yani vitu vingine, yani yule mtoto nahisi kama anatumwa na watu ambao wanamzunguka.
anatumwa na
Kwa hiyo kutumwa sio kitu kizuri. Afanye muziki wake, kama ameamua ku move on na move on. Mimi sidhani kama Malomboso ametoka kwenye kila siku kwenye media anamzungumzia yeye tu. Au Harmonize akasema hizi kama hivyo. Usha move on, fanya mambo yako. Kwa hiyo kila siku anamzungumzia ex na yule umeachana naye.
kuna namna ambavyo watu walizungumzia kwamba kile ambacho Harmonize alikitengeneza kipindi anaondoka Wasafi ndio kile kile ambacho kinamrudia Ibra kuondoka Konde Gang na kile ambacho anakizungumza kwenye media.
Harmonize alilipa, si ndio? Hela.
Nazungumzia kile namna ambavyo anazungumzia Harmonize alipoondoka Wasafi, kuna namna kwenye interview zake alikuwa anamzungumzia Diamond, na sasa hivi tunamsikia.
Ndio nakwambia hivi. Nyinyi mlitaka mzungumzie, yani nyinyi, yani kuna mtu alitaka amzungumzie. Lakini alikuwa anamzungumzia kwa nafikiri si media mbili au by first press moja ile ya airport, then basi. Sasa wewe unaenda kila media rafiki yangu, sio sawa. Asanteni, au sio bwana?
Asante sana kwa muda.